Unaisikiliza hapo Morogoro kupitia 95.5 na leo ni Ijumaa tarehe 15 mwezi wa pili 2019. Niko na Sofia Mane hapa tayari, lakini pia tuko na mgeni wetu katika wale ambao wanavuma kwenye mitaa wanayoishi, sisi tunawaita masuperstar wa kitaa.
Maana unajua umaarufu sio katika wasanii ama watu ambao wanafanya shughuli kubwa za kijamii.
Mm.
Kila mmoja na umaarufu wake kupitia kitaani kwake. Kuna mtu mwingine mtaani bwana, shughuli hapo Dina haiwezi kuwa shughuli kama yeye hajaingia.
Mm.
Utasikia yani ule mama fulani ukimwalika shughuli yako umepatia. Mama anahangaika yule.
Mhm. Mm.
Mwingine mcheza kidumbaki, mwingine mkusanya michango. Kwa kila mmoja na umaarufu wake, mwingine ugomvi.
Mhm. Mhm. Katika masuperstar wa kitaa wengi ambao wamewahi kuja hapa, unajua kuna wengine ambao huwezi kuwasahau kulingana na vitu vinavyowapa umaarufu mtaani au kulingana na jinsi alivyokuja, mazungumzo yake alivyonoga.
Haya ni kweli. Alivonoga uhondoni.
Maana sio mtu anayefahamika. Watu wengi ili afahamike labda ana jina ndio utakuta labda msikilizaji anataka kujua habari zake.
Mhm.
Lakini kuna mwingine yeye ni maarufu labda Tandale huko, sijui mtaa wa kitu gani.
Eh.
Kwa hiyo unaposema kuna superstar kutoka Tandale labda kwa Mtogole, mtu akae kumsikiliza huwa inataka moyo kidogo.
Mhm.
Lakini kama mtu anaweza kukaa akamsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ina maana ana kitu ambacho kinaleta raha, kinaleta burudani.
Mm.
Kwa hiyo leo tuko na mgeni wetu hapa.
Ameanza kucheka hata hajaanza. Tatu katoto. Hivi ni nani Tatu au nani?
Chiku.
Chiku katoto.
Tatu wa wiki iliyopita.
Ah.
Ah, nachanganya mimi watoto.
Mbona unachanganya madesa tena?
Watoto wakawe, watoto wa mjini.
Wenye love na sisi ndo tunaruka nao.
Wacha we.
Ah.
Kama mtu hana love na nyinyi,
Wa nini sasa? Unaishi naye ya nini?
unampotezea.
Unampotezea.
Ha? Watoto wa mjini mna misemo yenu wenyewe.
Ah.
Wenye love na sisi.
Ndo tunaruka nao. Na watoto wa mjini tunajuana.
Mm.
Ukimwona tu yule unamuona, ah, yule mtoto wa mjini. Yule kaja jana yule.
Mm. Mna nembo zenu wenyewe.
Unajua kuna mwingine katoka Kigoma huko labda kaletwa na treni ya mizigo tu alidandia.
Eh. Eh.
Nauli ya kurudia kwao hana. Kwa hiyo sasa vile ukimwona tu hivyo unamuona huyu wakuja kaja jana.
Mm. Hebu jitambulishe kwa majina yako, mastashtiti tashtiti yanayokufanya mtaani wakufahamu, wakujue.
Mimi kwa jina naitwa Chiku, ila mtaani kwetu wanapenda sana kuniita Chiku Katoto.
Mhm.
Chiku katoto.
Chiku Katoto.
Aha.
Kwa nini Chiku Katoto?
Ah, ilo katoto. Yaani nilikuwaga na rafiki yangu mmoja hivi kipindi tunakaa huko Kota huko, kwa
Mhm.
Mm.
sababu mimi mtoto wa Kota.
Mhm.
Sasa katoto yani alikuwa ni rafiki yangu the best, unajua eh? Yaani unajua urafiki wa kushibana.
Mm.
Mhm.
Basi akawa ananiita katoto, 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 katoto. Nilipomaliza shule nikaingia kwenye social media nikawa najiita Chiku Katoto. Yaani ndio jina limekuwa kwa staili hiyo, kwa hata mtaani, hata mama yangu, hata ndugu zangu wananiita katoto, katoto, Chiku Katoto, Chiku Katoto. Basi.
Yeye akikuita alikuwa anamaanisha nini?
Ah, basi tu yani nilikuwaga na kamwili kadogodogo zamani, yani nilikuwa naonekana katoto.
Ah, okay.
Ah, kwa hiyo ndio maana akawa ananiita Chiku Katoto, Chiku Katoto, katoto, katoto.
Lakini bado wewe katoto au kakubwa?
Ah, no, bado katoto.
Nile mbona unacheka sasa?
Wewe unakaa mtaa gani? Mtaa wenu huu ambao na wewe ni maarufu, mtaa upi?
Ah, mtaa pale Kawe, pale Josefu stendi, mtaa wanaoita mtaa wa Mnalani.
Mm. Mm.
Yaani ni shida.
Mm. Mhm.
Sio wamama, sio watoto, sio vikongwe, sio vijana, yani ni tabu.
Mm. Tabia nini?
Yaani wana vijimambo fulani vya utamu, yani ukikaa mwenyewe unatamani usiondoke, mara huku mara hichi, kama datatu alivyoelezea wiki ile. Yaani kuna mambo fulani hivi, yani kitu kidogo.
Mm.
Unajua sometimes mtaa ukitulia na yenyewe inakuwa hainogi, lazima ushubwada ushubwada kidogo uwepo, mara umesutana, mara hivi.
Kwa hiyo makubwa, mtaa ukitulia unoge.
Ah, mtaa unajua sometimes da Sophie.
Lazima watu wastane.
Yani sio yani unajua vile kuna vitu.
Kuwe na mambo mambo yanaendelea.
Mavurugu. Pale pamepikwa mihogo.
Yani mara hivi, mara hivi.
Mara mtu kafumaniwa,
Eh.
Mara mama huyu kafanya hivi, yani kiki za mtaa haziishi.
mara wakina mama kule wanapigana.
Mara watoto wamefanya hivi, wamama wameingilia kwao. Unajua mitaa mingine bwana ukiishi unaishi kama vile uishi.
Ukiingia ndani kwako umeingia.
Kwa sababu kuna vitu una miss.
Kwa kweli.
Mm. Kwa hiyo leo hii ukichukuliwa upelekwe Masaki kumetulia hivi unaweza ukafa.
Nitaishi lakini kwa tabu. Kwa sababu Kwa sababu nimezoea vile yani amsha amsha. Mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa sijazoea kusema ukweli kwa sababu mwenyewe nimesoma mashule ya boarding haya. Kwa hiyo nilikuwa nikirudigi, narudigi naishia kwa babangu labda kwa sababu babangu na mamangu hawako pamoja. Sasa nikija kwa mama nakaa siku mbili naondoka. Nimemaliza shule sasa nikaja nimepumzika. Kwa hiyo nikawa na gain vitu. Sasa na mimi nimekuwa Concord. Hivi unajua kwamba mwalimu akifundisha mwanafunzi, mwanafunzi anakuwa mwalimu. Sasa mimi sasa nimekuwa mwalimu.
Mtaa umeuzoea wewe sasa.
Mtaa mimi yani kila ninapopita katoto, katoto, katoto naambia maliziane katoto OG kwa sababu hamna mwingine.
We matukio yako unayofanyaga ni yapi?
Yamenichosha leo mtaa uliotulia uwezi.
Watu lazima wasutane, wapigane ndio
Dadina bana.
Mtaa umedorora.
jina
Hivi unajua unakuwa kama ukikaa hivi sehemu zingine ukienda ukipelekwa ndio hivi kama ulivyosema Masaki, unajua kuna vitu unamisi eh? Yaani da unajionaje sasa kuku wa Uswahilini ukamweka kwenye yale mabanda ya kuku wa kizungu mataa manini, yani lazima atashangaa hiki nini? Yani ataona kitu cha ajabu.
Matukio yako sasa.
Kwa mimi matukio yangu na matukio tu yapo ya kawaida, kwa sababu mimi kama mimi sipendi mtu anifuatilie ninavyoishi, sipendi mtu anijaji, kwa sababu yani kitu amekiona mzazi wangu amekiona kipo sahihi, si ndio? Mtu atoke huko from nowhere aje, sijui amevaa hivi, sijui amefanya hivi, sijui imeenda hivi, yani hiyo inakuwa mimi sipendi. Kwa hiyo nikikusikia, yani ni direct nakufuata, nakuchana, yani nakupa makavu, nakwambia bwana hivi na hivi, tusifuatiliane, ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Kwa nini hivyo yani?
Ndio hiyo yani kusutana sasa, lazima mtu asutwe.
Afu napenda yani maugomvi, yani napenda, lakini sasa sibahatiki kuyapata.
Ubahatiki kuyapata?
Yani napenda, yani kwa sababu mimi napenda tu kufurahi, hamna ambaye yani sijui kumuonyesha mtu action, ila natamanigi sana, ila ndo sipati.
Jamani. Ila siku ikitokea mtu anaanza
I say, yani natamani hata sasa hivi.
utapigwa.
Hata siwezi.
Utapigwa.
Siwezi
Kuna watu wamejifunza ngumi huko.
Kwa mtaa ule hapa tu mdomo.
Hamna ngumi?
Watu wanaongea sana.
Sasa hata ngumi za kike, kuna ngumi za kike kusema watoto wa kike wanapigana mingumi kabisa. Ukimtiming tu makofi mawili matatu, basi na unaonekana mshindi.
Umemng'ata meno kidogo.
Mshindi sio lazima upigane mingumi minini. Tupo ulingonini hapa.
Kuna wanawake wanapigana.
Sijaona bado kunifikia.
Hizo nywele zako watu wakizishika hizo, mtu anashikilia nywele tu.
Wanazivuta.
Mimi najiplodi kwa sababu najiweza. Kama wao na mimi nimo.
Kuna ngumi moja za kike mimi nilizishuhudia. Yaani mtu kapiga karusha mingumi yake, mwenzie akamlia timing akashika rasta hizi. Akawa anazivuta, anazivuta. Kwa akishakuwa anakuvuta zile rasta zinauma.
Kwa hiyo hauwezi kuconcentrate na vitu vingine.
Automatically unaanza kushika kichwa. Unashika kichwa unapewa ngumi. Si huko kichwa kinauma, kwa hiyo unashikilia unapambana naye ili aachilie rasta zako.
Wewe Dadina, unajua kwanza mimi kabila gani?
Sijui ndio unifahamishe.
Mimi Mkuria. Kwa Wakuria unajua automatic walivyo eh? Yaani hivyo, yani tuna nguvu zetu tu, sasa ukichanganya na hizi za mtaani basi ni shida.
Sasa hivyo unatisha watu.
Habari ndio hiyo.
Ukiwa na mdomo ujiami.
Maana usije ukawa sio kama unatembea na kapanga hapa ama kakisu au kaviwembe.
Kajembe.
Ya nini yote hayo, mtiming tu mtu.
Kule mama mbibi mbibi hivi unamkuta amechomeka panga yake kwa hapa hivi ameifunga na kitenge.
Ukuriani huko.
Ukienda disco, mmepeleka disco huko ndani ndani, yani mkiwa mna wasachi pale nje, mnaweza mkajaza nani ndoo zimejaa. Yani sinabidi silaha iwekwe pembeni ndio mtu aingie disco. Ni panga, panga kipande, panga zima, visu mnaviweka kwenye ndoo hapa.
Visu, mashoka.
Yaani
Hawakosi silaha.
mimi jamani sikumbuki mara ya mwisho lini nilipigana. Yaani sikumbuki na sijui kama naweza hata kwa kupigana, sijui kama naweza.
Ndio ukaishi kwa kina nani hapa?
Utaweza tu.
Kwa kina Chiku ukajua unapigana ama upigane?
Chiku.
Nitapigwa. Najiona kabisa napigwa.
Kwa hiyo unaishi na nani?
Mimi naishi na mama yangu, naishi na bibi yangu, naishi na anko wangu, mama zangu wadogo, hivyo yani.
Umeshindikana kwa hiyo.
No, mimi sijashindikana.
Ila.
Unajua tu ni vitu tu vya mtaani tunavishuhudia, lakini mimi sijashindikana. Mimi sio mtu anashindikana.
Maana ulivyokuwa unaongea ukawa unanitisha nikasema usije kama ameshindikana huyo.
No, watoto walioshindikana wapo na wanajulikana mtaani kwetu.
Wapoje hao?
Yani hawatulii, yani tuseme sijui yani kwao hawakai, yani wamekata kamba au wanasema wamekata kamba. Yani hapo kwao mtu anaondoka mwezi, wiki, siku ngapi, yani nyumbani haonekani, yani afu hata wazazi wenyewe yani hawashughuliki. Unajua nyumbani watu wakiwa hawashughuliki na wewe, yani ujue wewe tayari washakuchoka na ushashindikana.
Kumtafuta.
Kwa kweli.
Yani ndio watoto walioshindikana. Ila mimi
Riziki unasema upo Msamvu Morogoro, unatutakia kazi njema, upo nasi katika Uhondo. Mudi Sunga wa Kinondoni Shamba, unawakilisha EFM Supporters, uko na Adam Madia. Huyu Chiku hana mchumba, kama hana najitolea kumhamisha Kawe nimlete Kinondoni Shamba huko. Chiku sasa ndio useme una mchumba.
Kuna mambo kama ya Kawe. Kwa sababu nitapata tabu kidogo hadi kuzoea mazingira.
Eti Mudi anauliza kuna fanana fanana na huko anakoishi yeye. Maana kama kuna utofauti atashindwa. Yeye amezoea kidogo, anasikia kigodoro kinapita. Jana kama vile kulikuwa kuna kigodoro huku kimepita. Jana kulikuwa kuna nini Kawe jana?
Jana mitaa kule Ukwamani kulikuwa wanafagia uwanja.
Fagia uwanja aje yani?
Yaani fagia uwanja.
Yaani nyinyi.
We acha tu. Yaani wanakuwa kama hivi shughuli, yani kama tuseme kesho si ndio shughuli. Kwa hiyo leo yani ufagia uwanja. Yaani wanakuwa matarumbeta, watu wamevaa vijola, wamechana, wamefanyaje, yani mashamshamu, yani ya kukaribisha hiyo shughuli.
Wanacheza barabarani wapi? Matarumbeta yanapita mtaani.
Yani watu oya oya, yani unajua ile walikuwa wamelala wanaamka, waliosinzia wanaamka.
Ili mjue kama kesho jamani mama fulani ana
Kuna shughuli.
Kama kesho kina happen.
shughuli. Tunaita kufagia uwanja.
Kumbe jana mimi nimeona, ndio maana nikajua huku kuna jambo huku.
Kumbe walipita.
Ndio fagia uwanja.
Fagia uwanja.
Kwa leo kuna mahali kutakuwa kuna shughuli, kuna mahali. Unapajua? Tuvamie huko.
Utafanya nini? Wewe mambo unaweza kijora utakichania wapi? Kwa kijora ukichane ndugu.
Watu wanachana. Watu wanachana vijola. Dadina, umeshakushuhudia?
Na waonaga barabarani mimi huku wakipita. Watu hadi magari yanapita inabidi yasimame.
Maana balaa.
Unamwona mdada anakuja pale mbele ya gari la watu, hata hajui la nani.
Anacheza.
Anaanza kucheza pale mbele. Jamani watu wana mabalaa mimi.
Unajua hilo balaa linaitwaje? Hilo balaa la mfungo nane.
Ndio kitu gani?
Yaani ndo wanacheza watu, yani ndo hadi magari yanasema hiki nini hiki. Ndio maana serikali yetu ikazuia.
Ilikuwa inaitwa balala mfungo nane.
Kwa sababu watu wanafunua yani yale madira, sio wamechana vile vijola, lakini bado wanayafunua.
Wanaona hafaidi.
Wanatamani wavue kabisa.
Balala mfungo nane ndugu yangu.
Balaa la mfungo nane.
Haya, Mudi Sunga umesikia? Hayo mambo utayaweza ndugu yangu?
Sije ukampeleka Masaki ukampa shida bure.
Nataka eti ampeleke Kinondoni Shamba.
Wezi ya mambo.
Musa wa Barama unatoa hai kama zote hapo studio, uko na mkeo Dija Mdugi, mwasikiliza EFM. Emmanuel Monyo, kazi njema hapo studio na wasikiza. Mudi wa kwangu huyo. Jamani, shaanza kumgombania. Omi kutoka Kibada anamwambia Mudi eti huyu wa kwake. Yeye ndiye kamuwai.
Jamani.
Chiku katoto kana sauti nzuri hivi kweli, katoto kweli au jina tu? Hafidhi Hasani Kilobo Ambagala Kibonde Maji. Ndio jina kashakwambia toka enzi anasoma ndo alipewa hilo jina na shoga yake.
Yaani hawa.
Katoto sauti yake sio poa, anaonekana amekaa kisherisheri. Hebu mniambie kama nimepatia au nimekosea. Lucas Bunzu wa Mikaushoni pande za Mpunguzi Dodoma. Haya, Titishara uko Msimbazi Center ndani ya Uhondo mpaka tamati. Wapi Patrick kutoka Kibaha unasema dada inaonekana patashika kweli, ameolewa.
Jamani mbona mnaulizia ndoa sana?
Eti jamani, mbona pengine amuulizii?
Hivi umeolewa kweli?
Sijaolewa mimi.
Bado una boyfriend?
Sina.
Uhondo si kwa mguno huo ndugu yangu.
Kabi?
Inaonekana huyo boyfriend atakuwepo. Ila inaonekana hana mashiko kiasi fulani, ndio maana ameona mimi simtaji bwana.
Sina. Yaani unajua kama nataka kumtaja.
Nimpe ujiko.
Yaani umemfikiria sina.
Kama ni mtaji lakini si mtaji mimi.
Sina.
Kweli? Sio kwa sura hiyo ninayoiona hapo.
Uhondo.
Ngoja uachike arudi. Wewe wakunikana mimi kwenye uhondo.
Unanikana kwenye vyombo vya habari, maana sio uhondo, vyombo vya habari.
Unaulizwa huna, ulikuwa unamaanisha nini?
Eti katoto, siku moja nitakualika kwetu Mbezi Beach utulie ndani ya geti angalau wiki moja. Najua utatulia tu, kila kitu kipo ndani, chakula kipo, kila kitu kipo, utatulia bwana.
Amna.
Shabiki wa Simba yuko wapi hapo? Nani tena?
Ah, nauliza wale mashabiki wa Simba wako wapi?
Kina nani sasa?
Kuna ushabiki fulani. Si unajua kesho tuna mechi.
Au anamuulizia Bindu?
Kesho tuna mechi.
Simba na Yanga?
Kesho tuna Simba na Yanga.
Ah.
Mosha Fashion huyo wakawe huko huko Amani. Kwani wewe timu gani?
Mimi Simba.
Mm.
Mm. Dasofi vipi?
Simba hiyo vipi?
Ah.
Jacob Kabitagi ukiwa na wajomba zako Naomi, Sofia, Shemida na Kelvin, mpo maeneo ya Magazo, Kigoma hivi sasa mnasikiliza Uhondo wa EFM. Asalamu alaikum. Nikisikia neno uhondo mwili wangu unatetema hivi.
Eh.
Mnadi Juma Majuva, Kondoa huko ndo unakopatikana. Tuko paka Kondoa? Basi tuko Kondoa ni hapa Dodoma fulani hivi.
Kwa hiyo ina maana anatupata kupitia yale masafa ya Dodoma pale.
Huyo dada ana balaa hatari. Sasha Mziwanda wa Dr. Shika, tukutane mwezi wa tatu. Kuna nini tena mwezi wa tatu? Ha? Eti huyu anasema tukutane mwezi wa tatu.
Mhm.
Kuna jambo gani?
Takuwa kuna shughuli labda wanawake duniani. Tusemeje tena? Hichi kipindi cha wanawake.
Kwa kweli tuko na nani?
Takuwa wanawake duniani.
Chiku Katoto.
Chiku Katoto.
Uhondo.
Unararuliwa kidogo tu, hata si sana. Hapa saa 7 na dakika 22 katika Uhondo wa EFM tukiwa tupo na Chiku Katoto, maarufu huyu mtaani, mdogo mdogo lakini maarufu. Sasa inaonekana wewe una vimbwanga vingi. Ndio maana
Yes, tuingie kwenye kurarua na leo tunararua hapa hapa studio kutoka kwa Chichi Katoto. Chichi, Chiku.
Chiku bibi wewe unakosea majina ya watu.
Leo Chiku. Ah, naomba leo urarue kweli kweli. Wararua, jua umeingia studio na leo unararua live leo.
Yaani mimi kuna vitu sivipendi. Cha kwanza, kumfuatilia mtu. Kwani unatufuatilia? Kwani wewe yakoko mangapi anakushinda?
Mhm.
Eyo, unakaa unaongea hivi, unasema hivi, unasema kile, sijui hivi, kafanya hivi. Wewe anakuhusu nini kwani? Kwa nini usifuatilie ya kwako? Eh? Na mimi nalarua wale wanaomsema shoga yangu Sada Mishepu.
Yeah.
Oh, kabeba mimba, kafanya hivi, kwani mnamlisha au nyie ndio mlomtia mimba? Ana bwana yake anaishi kibosi na mambo mengine anaendelea. Afu nalarua pia wale wanaomjadili mama yangu. Eti oh, kazaa na nani? Kazaa sijui na nini? Haiwahusu. Hayo sio maisha yenu. Hayo maisha yetu sisi. Na msitufuatilie kwa sababu mtupi shilingi 10 yenu. Hayo sio maisha yenu. Mpo eh? Tena nawalarua na nawalarua sana yani. Nyie mnaojifanya hamna kazi za kufanya kuto kuwajadili watu, na nalarua wale wengine sasa wale wanaokaa wananijadili mimi. Eti oh, eti sijui maisha yamemshinda, eti sijui aende shule, mbona tunaye mtaani, mbona hivi? Nyie mnajua mimi nina plani gani kichwani kwangu? Au mnajua nyie mimi na nyie tunaishi vipi? Tena nawaambieni nawakomesha haswa. Unajua nawakomesha da Sophie eh?
Ndio.
Nawakomesha tena, waache kunifuatilia kwa sababu siwahusu. Maana wengine wamekaa sura zimewakomaa kama mbuzi wa kafara. Mbuzi wa kafara unamjua?
Mm-mm.
Maana anasubiri ile. Sasa hapa naenda kwenye kafara. Unajua kafara watu wanaenda kuchinja chinja manini. Kwa kakaa pale anafanyaje? Anasubiri sasa. Ehe, nasubiri mie hapa nifanye kwa sura zao zinakuwa zimewakomaa, zimewakomaa. Ndio maana nawaitaga sura zao zimewakomaa kama mbuzi wa kafara. Mimi sipendi bwana, kiufupi tu sipendi tabia yenu. Na sipendi wale mnaoniambia eti oh, aende shughuli. Na mimi maisha uswahilini nayapenda, lakini mambo ya shughuli siyapendi. Na mimi sio chizi shughuli. Unajua kuna kupenda shughuli afu kuna uchizi shughuli eh? Dadina, hasa ule uchizi shughuli umo, yani huo ndio uchizi shughuli.
Kila shughuli humo.
Kwa mimi siyawezi.
Ah, jamani.
Wenye lavu na sisi ndio tunaruka nao. Kwa shughuli ya mtu mwenye damu naye nitaenda. Hasa kuwa na damu na mimi siendi kwa sababu mimi sio chizi shughuli. Kwa hiyo sipendi mnifuatilie maisha yangu. Ah.
Mpo.
Unadhania wapo? Wapo.
Na wanasikia.
Na wanasikia haswa. Habari wanazo.
Haya, mmesikia watu wameraruliwa hapo. Nilikuwa naitafuta hiyo nani, alafu mbona kama inaruka ruka kati ipo.
Wavumae mtaani unamuulizia kila mahali, wanamjua yeye tu. Kapita sasa hivi.
Mhm.
Kaingia huku.
Jana.
Nyagi tatu, Katoto katoka kununua mihogo pale.
Eh.
Sasa hivi hebu muulizie mama nani hapo, atakuwa alikuwa hapo kaingia kwao hapo. Yaani kila mtu anakujua Liwata ni maarufu hapo katika mtaa wako. Lakini wewe unafanya nini?
Mi bado nasoma Dadina.
Si ndio ulikuwa unachamba watu hapa unasema uendi shule usomi?
Mimi nasubiri kwenda chuo semista ya kwanza mwezi wa 3.
Ah, kwa watu wanayazua.
Sasa unajua mtu ambaye hakujui anaongea tu, yani anakuwa ongei, anaongea, hajui wewe unafanya nini, hauajui kichwani kwako una plani zipi.
Mm. Mm.
Unajua usimuone tu mtu anaishi kama Dadina, Da Sophie, unajua eh?
Mm.
Uhondo.
Mitipula.
Ndio mihela.
Mijihela hiyo.
Swahilini kuna maneno.
Mbona mitipula?
Umesikia umetukula ndugu?
Dada, mitipula yako mwenyewe hapo.
Mhm.
Mitipula eh.
Leo Ijumaa 15 tarehe ya mwezi wa pili 2019 hapa Uhondoni. Kama kawaida tunakuwa tunaingia mitaani kuwaangalia wale ambao ni maarufu katika mitaa yao. Wana mambo, umeona sasa tumesikia neno la mtaani kwao mitipula ndo mihela.
Mitipula. Kuna ile kundi jingine nitaje? Kufagia uwanja nitaje? Watu wa mfungo 8.
Balaa.
Haya.
Balaa la mfungo nani?
Balaa la mfungo 8.
Nyie mkipita barabarani mnaona mama wanapita na vigoma, wanacheza, wananing'inia kwenye magari, hamjui kwamba ile jambo linaitwa balaa la mfungo nane.
Kuna kufagia uwanja.
Kuna kufagia uwanja. Kwa hiyo tunapokutana na watu kama hawa ndio tunapata kusikia vitu tusivyovijua. Ala, mnasema wanawafanyaje, mnawafanyaje?
Wenye lavu na sisi ndo tunaruka nao.
Ah, mkuruka nao ndio kufanya.
Yaani mwenye upendo na wewe ndo atakuwa shabiki wako. Yaani ndo maana yake mwenye unajua huwezi kuwa na kampani na mtu ambaye mwendani.
Mm. Mm.
Kwa wenye love na mimi ndo naruka nao.
Unaruka nao. Umeona mambo haya? Mm. Haya, ngoja tuangalie nani anaruka na sisi saa hizi kwenye ujumbe mfupi.
Mwenye lavu na
Ndo
Ndo
sisi.
tunaruka nao.
tunaruka naye hapa.
Hebu ruka naye hewani mwenye lavu na sisi hapo Dina.
Mhm. Sasa wewe Munisunga unataka kuoa, amerudi tena.
Tushamchoka.
Watamchoka.
Anasema eti kule kwao utapaweza, watu wanasutana kama kawa, matarumbeta yapo, vigodoro vipo kila wiki, miguu ya kuku kama yote, kwani hayo maisha si ndo hayo tu?
Wapi huko?
Kinondoni shamba.
Kinondoni shamba.
Lakini Kinondoni shamba ni Uswahilini.
Sana sana.
Ndo ana
Vijumba vyao wenyewe. Kama unaingia shimoni.
Kwa utaki.
Ndo huyu sasa mchumba tena ndo anaendelea kukupa maneno mawili matatu.
Yani hakuna utofauti na maringo hapo.
Mhm.
Ana hela ataweza kumzingatia.
Aya Mudi, una hela? Unaulizwa.
King'acho, kila king'acho mjini kinazingatiwa.
Ndio, unaweza kumzingatia.
Mhm. Teddy, unasema unatupata vizuri ukiwa 91.3 EFM Mwanza hiyo eh? Au 91.3 Mwanza eh.
Mwanza hiyo.
Unasema unataka tukupigie wimbo unaosema semeni, wekeni bango, piteni redio zote. Na viogopa vitendo lawama, sijui semeni zote. Vipi mwenzetu wala tatamu?
Kasikia vitu vya taarabu hapo kwa kaomba taarabu nyingine hapo.
Huu wimbo unaujua? Haya maneno yalotajwa tajwa hapa. Maana kuna maneno mtu anaweza akayataja wimbo usiujue unaitwaje.
Dada.
Haya, Chiku Katoto umechangamka hatari kiukweli, nimekupenda bure. Mimi nakushauri ongeza juhudi kwenye masomo, utafika mbali. Haya mambo ya visingeli, mashughuli achana nayo.
Inshallah.
Na ndio maana amesema yeye si chizi shughuli.
Nakupenda pua. Nakupenda pia. Nampenda huyo aloniambia ananipenda.
Huyu ni Mosha Fashion wakawe hapo. Katoto sauti yake, okay, nilisha kujibu kwamba sauti yake ati ya kisharishari eti.
Mbona ana sauti nzuri tu.
Star yetu wa kitaa hajapoa wala hajaboa, tunamsikiliza, tupo sambamba hapa. Nunu Mpoke ukiwa hapo Tandika. Chiku Katoto, mimi na wararua kweli kweli, watu kama hao wapo kweli, hata huku kwetu wapo, na mimi siwapendi kama nini, maana kila mtu ana malengo yake kichwani. Hebu tuache kufuatiliana.
Kabisa.
Wilson Kiabo mwana uhondo namba 1 kutoka kule Tabora anatupata kupitia 93.7. Julius toka Mwanza, jamani huyo dada ana sauti nzuri, mimi naona nimwamishe makao nimsogeze Mwanza huku vipi?
Leo watu wengi wa Kinondoni shamba wa makao
Au Mwanza.
Huko Mwanza ndio kabisa.
tutajuta.
Umenikosha besti yangu Chiku Katoto, maana sio kwa kuwararua huko, wamekuelewa hao, ila jeuri tu. Feti unapatikana Kiwalani hapa Dar es Salaam. Rarua ya wafuatilia wenzao imedamshi. Fikiri Peter Babarama ukiwa Yombo kwa Limboa. Karibuni Kondoa kwa Warangi Original, Mnadi Juma Majuva Upo Kondoa huko. Haya, tunakaribia, tunakaribia.
Takuja.
Jamani, Miindu yuko wapi atuamshie wana Msimbazi, maana tumepoa huku. Rashidi Msemwa kutoka Mtibwa Turiani Morogoro. Aya, Emi upo Tegeta, usijali, siku moja tutakutana. Anasema anatamani kutuona.
Inshallah.
Insha Allah.
Atatu.
Toka Mpunguzi Dodoma ni Lucas Bunzu wa Mikausho, unasema wewe una neno, unasikiliza tu mambo ya hapo studio. Haya, na sisi tunakwambia usiwe nalo neno, tusikilize. Fadhili Tambwe wa Kitwana Tambwe, unapatikana Kigogo mwisho. Huyo dada kabila gani hivi? Ulisema Mkuria eh?
Mkure jamani, kwa ukimuoa ndio hivyo ujipange.
Mkuria kwa baba na mama.
Ah, kwa baba.
Kwa baba, kwa mama ndio wa baba.
Ah, Mngoni ila ana uzalamu kwa mbali.
Ah, Mngoni.
Na ndio kwa kweli ndio maana.
Ah. Eti anaitwa nani?
Mama Jembe. Mwamvita aka Mama Jembe.
Ndo mamako huyo.
Mama Chiku Katoto.
Jamani.
Nampenda, nampenda sana.
Mm.
Popote alipo aisikie.
Mm.
Ah.
Na ukimuuzi yule mama inakuwaje?
Yaani kwanza mama yangu afu azoeleki. Yaani mimi mwenyewe tu mama yangu, lakini sijamzoea.
Eh?
Mm.
Ana mineno konki.
Mm.
Konki konki. Afu aoni hasara, yani wewe utajua wewe ameongea. Shauri yako.
Mm. Mm.
Ukinuna nuna.
Eh.
Ah.
Ana maneno?
Mm. Asa huko mtaani sio mtu na mama yake ndo alimaarufu kwa maneno.
Sasa pata picha umemchokoza Chiku Katoto na mama yake, alafu ndo ameamua kuja kukufungia mtaa.
Mama na mwanae.
Si unaweza ukahama ndugu yangu.
Lazima uame. Yaani lazima.
Eh?
Pasipoti ndio itakuwa ndio hiyo.
Eh?
Pasipoti ndio hiyo ya kusafiria.
Uhondo.
Kwa sometimes hivi nikikaa na watu yani wanatamani nisiondoke kwa sababu na zile story ambazo haziishi.
Mm.
Yaani sio zote zinakuwa za ukweli.
Mm.
Ah ah. Zingine si unajua tu ili mradi watu wasikuchoke.
Unachangamsha genge. Kwa hiyo una story nyingi za kutunga na uongo.
Katika 10, 3 za ukweli, 7 za uongo.
Unafurahisha barza.
Yeah.
Kidogo watu wasiboreke.
Eh.
Na mimi napenda sehemu yani watu wafurahi.
Namba zetu ni 0678 30 20 35, 0678 30 20 35 ndio namba za ujumbe mfupi. Nimetulia na wapata vyema. Adam Madia Wapugu kwa Mustafa huko na mwanao JJ Okocha mapema. Tunakuja Kawe kumchukua huyo mrembo tumpeleke Kinondoni shamba na matarumbeta.
He. He.
Uhondo kabisa.
Jambo limezua mambo.
Akia Mungu, jambo limeza.
Nimefikia huko.
Ushapata hadi na wasindikizaji?
Matarumbeta sijui ya kiroboto haya.
Hatari. Mjumbe wa kamati ya uhondo David Mwamboneke, mgeni wetu wa ana uhondo, ila mashaka yangu hapo kwenye shule hapo.
Msomi huyu.
Ashawaambia anaenda shule, ndio msubirie. Ukishakuwa unaenda shule uje uripoti hapa, sawa?
Sawa.
Na amesema sifa yake kubwa ambayo inamfanya apendwe, anaongea sana, alafu pia ana story sana, ana hadithi nyingi. Na katika mastori yake akisimulia 10, mambo yaliyokuwa ya ukweli mawili, mengine yote katunga kazua.
Sawa. Lakini sikachangamsha baraza.
Lengo lake tu ili mradi watu wafanyaje, wasipoe, yani wachangamke.
Wasipoe.
Ngoja tuingie mtaani huko kwenu sasa.
Sikomi, Habiba sikomi, Abi sikomi. Jamaa nataka nimuulize Chiku Katoto. Hivi Chiku Katoto, ilo chupa la kupitaga nalo mtaani unatakaga ili uturushe roho, unatakaga nini?
Ni chupa gani unaotembea nayo mtaani huko?
Anatembea na chupa la waini kubwa bibi.
Habiba sikomi, Habiba sikomi.
Kutisha watu.
Ni chupa ya waini kweli ama ni nini?
Ah, ni chupa ya waini ndio.
Sasa kwa nini unatembea nalo usiochukua kwenye video vidogo au ndio unataka kuwarusha roho walevi ajisemea mwenyewe?
Ah, unajua huyu Habiba anapenda sana pombe.
Ah.
Kwa akionaga ile chupa yani, afu sio mara kwanza sio mara pili. Yaani anapenda sana kuniambia bwana chupa yako. Kuna siku aliniambia yani mara ya kwanza na inapita na ile chupa naenda nao kunao mafuta taa. Akanambia Chiku, naomba bwana.
Nikamwambia haya mafuta taa, hakuniamini. Ikabidi achukue ayanuse. Basi tangia siku hiyo lile chupa biba alipendi, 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 alipendi.
Ah, ila ni chupa iko nyumbani mnanunuliaga mafuta ya taa.
Ni chupa tu ipo nyumbani.
Ile mmetumia hiyo chupa ya nani?
Chiku, mimi najua unanifahamu sana, mimi ndo uchungu wako, mimi ndo dadako, upande mwingine naweza kaa kama babako. Swali langu kwako wewe msichana Chiku Katoto, umemaliza shule juzi tu, kutwa kuna kupiga picha photoshooting, hauna shughuli yoyote. Je, hela ya photoshooting kwenda kupiga picha unatolea wapi?
Sina, sio kwamba eti sina wazazi, na wazazi sijatelekezwa. Wazazi wangu wanajua majukumu yao, kwa hiyo wananihudumia. Iko pesa ya kufanya mambo yangu ya kuvaa, ya kufanyaje, ya kwenda photoshoot,
Unapewa pocket money nyumbani.
ya kutumia simu, ya kufanyaje, ya kwenda wapi, outing wapi. Jamani, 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 na wazazi. Na wazazi sijatelekezwa, no.
Hujatelekezwa.
Mimi nimezaliwa kwa malengo, sijalelewa kwa bahati mbaya, sijalelewa kwa makusudi. Nimezaliwa kwa mipango, nalelewa kwa mipango. Kwa pesa ya photoshoot kama hivyo, pesa ninayo, naenda photoshoot, sometimes napiga picha bure, sometimes nalipia. Kwa pesa ya kupiga photoshoot siwatishi.
Haya.
Kabala au Shiki Dishida. Nilikuwa napenda kumuuliza mdogo wangu Chiku, Chiku Katoto, Chiku mwanetu, kwamba kamaliza shule form 4. Sasa kwa sasa hivi naona tuko naye hapa mtaani tunapiga naye majungu. Je, ana idea gani au ana kitu gani ambacho anataka kifanye baada ya kumaliza shule? Je, tunasonga naye ama anaendelea na kisomo chake? Mdogo wangu wa uchungu.
Taendelea kukaa mtaani kupiga nini asema majungu.
Au unarudi shule.
Daa tatu na kauli yako ile naye mwana, na mimi ni mwana nitakuwepo. Amna mtaani, unajua yani kuna vitu inabidi uvifanye uzoeleke.
Mhm.
Sio kwamba kukaa mtaani ndio eti usomi au utakuwa sijui ukishasoma sijui utaachia kati utakaa mtaani. No, mtaani inabidi uwepo. Unajua Waswahili bana wana kitu. Ukiwa umekaa hivi sometimes ujichanganyi, lazima wataanza msichana yule bwana, msichana Chiku, wenyewe wanataka msichana Chiku katoto, msichana Chiku bwana ajichanganyi.